Yeah. Naitwa Kenan Meshaki na leo nataka nikufundishe vitu vya msingi kabisa. Diminished, kuna dimini, nataka kufundisha aina za running. Ziko aina nyingi sana, lakini mimi leo nitakufundisha aina mbili. Nitakufundisha diminished running zote pamoja na pentatonic running. Nitakufundisha kwenye baadhi ya key, tutaangalia tu kulingana na muda wetu. Manake tutajifunza zaidi key nyingi zaidi, lakini kama muda usipotosha tutaangalia key chache ambazo tunaweza, ambazo najua zina watu wengi. Kwa mfano C najua ina watu wengi, C sharp, hata F, F sharp, A sidhani kama ni sana, alafu G ya, lakini diminished running zenyewe ziko maeneo machache tu ya, pamoja na hii hapa ya. Sawa, sasa nataka tuanze na diminished running. Diminished ziko za aina tatu tu duniani kote. Sawa, kuna moja inayozaliwa kwenye C, hii hapa C, lakini kuna moja inayozaliwa kwenye C sharp, hii hapa. Sawa, kwa sababu kutengeneza diminished maana yake natural chord ukiflat 3 ukiflat 5, unachokipata pale kinaitwa, ukichukua natural chord ukiflat 3 ukiflat 5, kinachopatikana hapo kinaitwa diminished. Sawa, nikashika kwa mfano hapa natural yangu kwenye C sharp ni hii, nikiflat 3 3 ni hii, nikiflat nikaweka hapo nikaflat na 5, kinachopatikana pale kitaitwa diminished. Sawa. Kwa hiyo sasa hapo kwenye diminished kuna hii hapa, kuna hii hapa, alafu kuna hii hapa. Sawa. Kwa sasa mimi ninachokifanya ili kupata running nzuri, nina add 6 7. Unaona kwa mfano hapa hii ni diminished na add na hii note hapa. Sawa. Nikiadd na hii note hapa ndio ninaweza sasa nikakimbia mwendo. Unaona? Kwa ninachokifanya hapa, naachia hii, naachia hii. Umeona hizi? Maana hii natural yake, first inversion yake inakuja hapa, second inversion yake inakuja hapa. Kwa natural first inversion, second inversion, natural first inversion, second inversion. Hapa mimi sasa nacheza na hii. Sawa. Kwa unachokifanya yenyewe ilitakiwa ipigwe hivi. Yaani unashika hivi alafu unaanza sawa, alafu la la la, unarudia hapa, unakuja hapa kile kile, sawa. Kwa hiyo natala, unaanza taratibu taratibu unapokuwa unajifunza. Mimi mwenyewe nilifanya hivyo hivyo wakati najifunza, ilinichukua kama siku 7 hivi, nikawa nimeweza kuimaster kwenye funguo zote. Kwa hiyo hapa unarudia tena, unarudia tena, unarudia tena, sawa. Kwa hiyo sawa, Lakini mi baadaye nikaona tu ngoja niiongezee na hii ninth yake. Kwa hiyo mimi si mimi nafanyaga hivi kabisa, lakini uhalisia ni hapa, lakini mimi naongezeaga hapa. Kwa hiyo ukitaka nawe kupiga kama mimi unaweza kufanya hivyo. Yeah. Na kimsingi inakuwa tamu zaidi. Yeah. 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 Yeah, hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili ni hii hapa kwenye C sharp. C sharp. Sasa nashika hizo hizo noti, unaona? Kidole changu hichi ndio kinachoanza hichi cha kati hapa. Sawa ta. Alafu nakuja hivyo. Hii ndio original. Sawa. Lakini mimi ninaongezea na hii. Sawa. Ukiweza na wewe kufanya hivyo kama mimi, like father like son, mimi si mwalimu wako. Unaweza ukafanya kama mimi ili ukasikika kama mwalimu. Yeah. Yeah. Ehe. Ya mwisho sasa kwenye diminished ni hii hapa. Tumesema kuna hii ambayo ni hii hapa. Tukasema kuna hii hapa. Alafu kuna hii. Unaona hii hapa. Hapa. Hivyo unaenda. Kwa natakiwa ufanye mazoezi mara kwa mara ili kiwe kitu clear kabisa. Sawa? Iwe kitu clear kabisa. Lakini mimi naongezea na hii. Kwa hiyo na wewe unaweza ukafanya hivyo. Ya, ta. Ya. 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 Kwa hiyo hizo diminished ndio zinazotumika kwenye funguo zote 12 zilizopo hapa. Ya. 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 Siku nyingine tukipata muda tutajifunza namna zinavyoweza kutumika. Umeelewa? Yaani nikishika kwa mfano nimeshika 3, wacha tu tuseme tu. Kuna kwa mfano hii 736, kuna hii ya, yani nimeshika 3 diminished yani. Kwa hiyo nikishika hiyo diminished naweza nikaikimbiza kabisa. Ya, kwa hiyo au diminished 3, unaona hapa? Kwa popote utakaposhika 3 diminished kwenye funguo yoyote, wewe unaweza ukakimbiza tu. Sawa. Inayofuata kutokea hapo, nataka tuangalie hii inaitwa pentatonic scale. Pentatonic inahusisha, imeitwa hivyo penta means 5, inahusisha noti tano, 1 2 3 4 5, noti namba 1, noti namba 2, noti namba 3, 5 na 6. Hiyo scale ndio inaitwa pentatonic. Naipendaga sana. Yaani ndio mimi scale yangu pendwa hiyo. Naipenda. Hata ukisikia hiyo ni bado niko humo, hata nikija kwenye C, hata kwenye D. Ya, niko humo. Ya. Ya.
Tunachokifanya sasa hapa, tunashika hiyo 1 3 1 2 3 5 6, naanza kuzitembea, nazirudia, nazirudia. Ukiwa serious ni rahisi sana. Ukiwa serious, mwaminifu, ukafanya mazoezi kwa muda wa siku 7 utaweza. Kwa hiyo unaanza taratibu, kwa hiyo inakuwa ta unaanza hata hapa ni kwenye C sharp. Kwa hiyo yeah. Hapo nimehold foot pedal. Yeah. Hivyo pentatonic scale. Hata kwenye C 1 2 3 5 6 hivyo. Kwa unapita hizo vidole ndio kitu cha msingi, kwa sababu ukikosea kwenye vidole hautapita hapo. Alafu unarudia hicho. Kwa vidole hivi viwili vinaanza 1 na 2, inakuja gumba 5 6. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo yeah. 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 Yeah, anapenda hivyo mwalimu. Mwalimu Jimmy anapenda kufanya hivyo. Yeah, anapenda sana. Yeah. Yeah, sawa sawa. Kwa hiyo hata kwenye D unaweza tu kufanya. Ila sasa hapa una apply inversion zaidi. Utashika 3, utashika A, M, O, 3 5 1 2. Lakini ukikiangalia hichi kitu ni hicho hicho. Yeah. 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 Hata kwenye nini, kwenye E flat una apply hiyo hiyo formula tu. Yeah. Yeah. Ukishafanya mara kwa mara unakuwa unazoea, labda kwenye F ama hata kwenye E, F, yeah, F sharp. Kwa hiyo formula ni hiyo hiyo. 1 2 3 5 6. Yeah. Yeah. Hiyo hata kwenye G hivyo. Hata kwenye G sharp. Yeah. Formula ni ile ile, ndio maana hapa sikuelekeza. Naonyesha tu kwamba inawezekana. Hata kwenye A inawezekana. Yeah, hata kwenye B flat. Yaani hamna mahali isipowezekana. Kwenye B, hata kwenye B. Kwenye B kidogo ni tofauti, utashika 5 6 then 1 2 3. Ni kitu kile kile tu, lakini ila tumefanya kama vile inversion, sawa? Yeah, kwa hiyo ukifanya mazoezi mara kwa mara inakuwa clear. Yaani haichafuki chafuki. Haingiliwi na vitu vitu. Sawa, wapi tena tujabakiza ni C. Hiyo tumeshafanya. Diminished tumeshaonyeshana. Na hapa tumeshaonyeshana. Yeah. Kwa hiyo yeah. Yeah. Basi ndio inakuwaga hivyo, ndio ule ujanja unaona watu wanafanya. Yaani hamna maajabu kivyo. Ni vile sasa watu wanatafsiri vitu kama vigumu, lakini kimsingi ni virahisi sana. Usisahau kusubscribe. Mungu akubariki sana na kushare kwa watu.